Mtu anazungumza ati nimejenga uwanja nyumbani, nikifa nitaenda nalo hilo uwanja kaburini. Ni lazima upange mipango mipana, na ndiyo maana tumejenga na tunajenga viwanja vingi zaidi ya 11. Pale Shinyanga tunajenga kiwanja, mkoa wa Simiyu tumepanga kujenga kiwanja, Singida tunajenga kiwanja. Sasa hivi ukienda Mtwara tunapanua kiwanja, Dodoma tumekipanua kiwanja mpaka Airbus zitakuwa zinatua pale, na tunajenga uwanja mwingine mkubwa wa kimataifa. Kule Songea tumejenga uwanja. Hivyo viwanja vyote vilivyojengwa watu hawavioni, wanakiona cha Chato tu. Ashindwa akalegee kweli kweli. Chato oye! Geita oye! Tunahitaji maendeleo ya jumla ya Watanzania wote, na hiyo ndiyo mipango. Wapo watu ambao hawapendi ufanye chochote. Tumenunua ndege 11 kwa kulitengeneza taifa ili watalii wawe wanakuja. Watalii wameongezeka na makusanyo ya fedha kwa mwaka yamepanda kutoka bilioni 1 mpaka bilioni 2.6 USA dola. Ni kwa sababu tuna ndege zetu. Mtu anasimama ameshiba ugali, anasema ndege hazina faida. Yeye alikotoka huko alikuja na bajaji. Angetoka huko alikokuja na bajaji mpaka hapa. Unajua mambo mengine yanaudhi. Hawa Watanzania wanafahamu. Wanafahamu mahali walikotoka, wanafahamu mahali walipo, wanafahamu wanakoelekea. Na ndiyo maana ndugu zangu, mimi nimesimama hapa kuwakumbusha tujue, ili tusije tukauziwa mbuzi kwenye gunia. Tumepata matatizo hapa ya corona. Wapo watu walisema tufungiwe. Waheshimiwa wabunge hawa wanafahamu, wakina Msukuma wanafahamu, walipokuwa bungeni waliambiwa wafungiwe, waliache na bunge. Wabunge hawa CCM waliamua kukaa bungeni na wakapitisha bajeti, ikiwa ni pamoja na bajeti ya uchaguzi ya bilioni 330. Hawakukimbia shida. Kuongoza ni pamoja na kubeba shida za wale unaowaongoza. Wapo, ninyi ni mashahidi, waliokimbia hata bunge. Walikimbia kwamba ni lazima tufate masharti tunayopewa, tujifungie. Hebu tujiulize hapa. Wapo watu wanashinda ziwani wakivua samaki. Ungefungiwa kwenye nyumba, ungepata wapi chililo? Wapo watu wanaopata mazao yao kwenye majaruba. Ungefungiwa nyumbani, ungeenda saa ngapi kwenye majaruba? Wapo watu ni wafanyakazi. Ungefungiwa, ungeenda saa ngapi kazini? Wewe ni mwalimu, wewe ni katibu tarafa, wewe ni nani? Ungepata wapi mshahara? Wewe ni mamalishe, unaendaga biashara yako sokoni au Mkuyuni, umefungiwa, ungepata wapi hiyo fedha ya kutunza watoto? Wewe ni dereva wa pikipiki, umefungiwa nyumbani, ungepakia saa ngapi mteja? Hata kama wewe mtu unatafuta kuoa mwaka huo, ungefungiwa ndani, ungempata wapi mchumba? Chato oye! Lakini watu bila kutumia busara wakasema fungia. Tukasema hapana. Serikali ya Tanzania chini ya uongozi wa Magufuli hakuna lockdown au mwijukuu wa lockdown. Tutaendelea kutamba barabarani.
Kwa sababu tunaamini Mungu wetu yupo. Na Mungu ni mkubwa, hakuna kinachoshindikana mbele ya Mungu. Ati hata kanisani usiende, hata msikitini usiende. Ni shetani alitaka kutawala dunia, lakini hata tawala Tanzania shetani ataendelea kushindwa.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Wewe tu. Basi ondoa shaka. Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako. Mradi wetu uko Vikindu maarufu kiwanda cha plastic katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huku huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu, na bila kusahau barabara zinapitika kwa masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 mpaka 50, na huku bei zetu ni nafuu kuanzia shilingi 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10. Suyutwi Link Tanzania, miliki kiwanja cha ndoto yako.